Baada ya kuzaliwa Ishmael, ndipo Mungu anakuja kuzungumza na Ibrahim. Anamwambia abadilishe kwanza majina. Jina lake hataitwa tena Abraham, lakini ataitwa Ibrahim, na jina la mke wake Sara hataitwa tena Sara, lakini ataitwa Sarai. Kubadilisha majina ambako tunazungumzia hapa ni jambo kubwa sana. Wengine tumekuwa tukizungumza kwamba majina yamebeba roho, majina yamebeba kitu gani, na wengine wanabakia hapo. Lakini kitu cha msingi ambacho tunaweza tukakizungumzia hapa kwenye economic, kwenye masuala ya kiuchumi ni kuchange your mindset. You must change your mindset. Lazima ubadilishe mtazamo. Kila mtu mahali anapozaliwa na namna alivyo ana mtazamo wa kwake. Na Mungu ni Mungu ambaye anapenda ubadilishe mtazamo. Mtu aliyekuwa amezoea kuitwa Sarai, sasa hivi akiitwa Sarai asitike, aitwe Sara. Mtu aliyekuwa amezoea kuitwa Abraham, afike mahali akiitwa Abraham asitike, lakini aitwe Ibrahim. Inawezekana kuna mafundisho mengi ambayo umepitia sana kuhusiana na kuchange haya majina ya Sara, Sarai na Abraham kuwa Ibrahim na Sarai kuwa Sara. Lakini kimsingi hapa you must change your mindset. Kuna watu ambao wamebeba negativity, wanatembea na negativity kwenye maisha yao. Wana negative mindset sana. Wanawaza hasi, wanawaza visivyokuwepo, wanatembea katika mashaka makubwa ya maisha yao. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunapozungumza juu ya economic growth, na Mungu alipotaka kuwapandisha hawa watu, kitu cha kwanza, you must change your mindset. Lazima ubadilishe mtazamo wa kwako. Kiukweli kuwa na mtazamo ule ule katika maisha yako, namna unavyoangalia mambo, namna unavyotazamia mambo, namna unavyofikiri, namna unavyoamini, namna unavyoishi, staili ya kwako, ni lazima ubadilishe mtazamo kwenye maisha ya kwako. Bwana asifiwe. Ni lazima ubadilishe mtazamo.